Nimekaa gerezani kwa takribani miezi 3. Kwangu imekuwa ni heshima kubwa sana. I'm so honored kwamba nimekuwa gerezani. Ninashukuru kwamba nilifungwa kwa sababu ya kutumikia kura ambazo tulipata baada ya uchaguzi mkuu. Ikumbukwe sababu kubwa ya mimi kuwa nimefungwa ni kwa sababu nilikataa CCM wasiweze kutuchakachua kwenye uchaguzi wa mwenyekiti wa halmashauri. Mimi kama mbunge, sheria inasema wazi ni mjumbe halali wa kikao cha baraza madiwani, lakini kwa sababu walishapiga hesabu wakaona mimi kura yangu inaweza kufanya matokeo kwao yakawa mabaya, wakaamua kunifanyia uhuni, wakanifanyia vurugu, lakini nikapewa kesi ya kwa mimi ndio nimefanya vurugu. Kwa hiyo kwa msingi huo kufungwa kwangu kulikuwa ni kwa sababu ya kutetea na kupigania dhidi ya udhalimu ambao umekuwa ukifanywa. Inakuwaje kwa Mtanzania wa kawaida, mtu wa kawaida katika nchi hii anakuwaje na usalama wa kuheshimiwa kwa haki zake kama mbunge anaweza kufanyiwa haya?
Kwanza sisi kama chama cha siasa cha Chadema na kwa niaba ya vyama vingine vyote vya upinzani tuna furaha sana kwamba ndugu yetu Lijualikali ameshinda kesi yake. Sisi tunaona huu ni ushindi wa demokrasia, ni ushindi wa utawala bora, ni ushindi wa kile ambacho tunapigania siku zote na tutaendelea kupigania. Kwa hiyo tunaamini uonevu utashindwa, hauna muda mrefu utashindwa. Kunyanyasa watu kwa sababu za kisiasa itashindwa na haki itatawala katika nchi hii mwisho wa yote.